Kwa hiyo tuwe mbali wakati mwingine na mke wa mtu au mume wa mtu, uwe mbali naye kidogo. Sio kwamba tuseme tusizungumze, yale mazoea ya karibu sana ni hatari. Ndio maana ikimbieni zinaa, tafsiri yake kaeni mbali. Ehe, kaa mbali nayo utaanguka, sio muda mrefu. Miaka ya nyuma sisi wokovu ulikuwa wa kijinga, tumeokoka kitu tunasema tunalala kwenye mikeka pamoja, watu walitiana mimba fiki kiwanda cha mimba. Hakuna cha wokovu wala nini. Niwaambia wakati fulani kuna viungo haviokoki. Watu hawakunielewa, wanaona mzee anatukana, natukana ndio ukweli. Haviokoki. Mnalala pamoja hivi hata mkemee hata Bible mtaitoboa. Mtaitoboa Bible. Kwa hivyo nafikiri mambo ya hovyo hovyo ya mazoea, kuna tamaduni wakati hata za Wanyakyusa, mkwe huwezi kuzungumza hata kumpigia simu tabu miaka hiyo. Huwezi kuzungumza na mkwe. Mimi nimekaa Mbeya, hakuna kuzungumza na mkwe miaka hiyo. Zilikuwa tamaduni nzuri za kuepusha ujinga, unazungumza naye kwa mbali inatosha. Sasa mkwe unataka kuwa naye karibu mume wako.